Kwa sababu maeneo yao lazima ukue, kwa sababu uongozi sio position tu, sio nafasi. Uongozi ni contribution. Unachangia nini katika jamii? Ndio maana tukizungumza kiongozi, kila mtu anataka agombanie nafasi. Sio mbaya kukaa kwenye nafasi kwa maana nafasi, lakini uongozi ni zaidi ya hapo. Watu kwa kutokujua hili ndio maana wamegombania nafasi na wakakosa impact. Kuna watu ambao leo walishakuwa na nafasi kubwa sana, lakini dunia imewasahau. Lakini kuna watu ambao hawakushika nafasi kubwa kama inavyofikirika, lakini dunia mpaka leo inawakumbuka. Nani anamfahamu Mother Teresa? Tunamfahamu Mother Teresa. Hakuwa na cheo chochote alichowahi kuwa amechaguliwa, lakini leo kwenye vitabu vya historia anatajwa kati ya watu ambao wameleta impact katika maisha. Kwa hiyo uongozi sio tu position. Usiseme mimi sina nafasi. Uongozi ni contribution. Uongozi sio popularity, sio kuwa maarufu. Uongozi ni kubadilisha maisha ya watu, ni kuwa na impact kwenye maisha ya watu. Wako watu wengi ambao ni maarufu leo, lakini hawana faida yoyote katika maisha ya watu wengine. Sasa eneo la kwanza unatakiwa kukua kama kiongozi ni eneo la maarifa, knowledge. Maarifa, knowledge. Watu hawafuati wale ambao hawajui, wanataka watu wanaojua zaidi yao. People don't follow those who don't know. Watakufuata kwa sababu unajua kitu ambacho wao hawakijui. Maarifa ulionayo ndio yanajulisha kiwango cha uongozi wako utakuwa kiwango gani. Ukiona unapenda kuwa kiongozi ila upendi kujiongeza kwenye maarifa, tafsiri yake ni kwamba hauko tayari kuwa kiongozi. Na kwenye maarifa kuna aina zifuatazo za maarifa unahitaji kuwa nazo. Aina nne za maarifa. Ya kwanza ni maarifa juu ya watu, people knowledge. Kufahamu kuhusu watu, saikolojia ndogo kuhusiana na watu, aina za watu. Kwa sababu unaongoza watu, lazima ujikite katika kufahamu kuhusiana na watu. Aina ya pili ya maarifa unahitaji strategy knowledge, maarifa ya kimkakati. Una vision kama kiongozi, una malengo kama kiongozi, unatimizaje malengo yako? Sababu ni kitu kimojawapo kama kiongozi kuwa na maono, na ni kitu kingine tofauti kabisa kuweza kuyatimiza maono yako. Cha tatu, unahitaji maarifa ya kifedha, financial knowledge. Na haya yote ninayozungumza hayafundishwi darasani. Unahitaji kuyatafuta wewe mwenyewe kama kiongozi. Unahitaji maarifa ya kifedha, kwa sababu Mungu anapokuita kuwa kiongozi ili uwe na impact. Leo kukutana hapa kuna fedha zimetumika nyingi tu zimetumika. Tuko hapa kwa sababu kuna watu wamegharamia sisi kuwa hapa leo. Hii semina sio bure, ni wewe umeingia bila kulipa, lakini kuna watu wamelipia. Wasingelipia maana yake tusingekuwa hapa leo. Unaweza ukawa na maono, lakini kama huna means ya kutimiza maono yako ya kifedha, maana yake utakufa na maono yako. Ndio maana Mungu, pamoja na kwamba Farao hakuwa anamcha Mungu, lakini ilibidi ndoto ya kusaidia dunia aipitishe kwa Farao na sio kwa watu wa kanisani. Kwa sababu Farao ndo alikuwa na uwezo wa kutunza chakula cha miaka 7. Angepeleka kanisani dunia ingekufa na njaa, kwa sababu hakuna mwenye mashamba, hakuna mwenye maghala ya kuweka chakula. Kwa hiyo kumjua Mungu peke yake hakukuhakikishi wewe kufanikiwa kama kiongozi. Lazima uwe na maarifa ya kifedha. Na ikifika hapa huwa naweka msisitizo sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wanafikiri tukiongea hizi habari za fedha wanasema ni injili ambayo sio sawa sawa. Sisi kuwa hapa, hiki kipaza sauti ni pesa. Yesu alikuwa serious na mambo ya kipesa kuliko unavyofikiria. Fuatilia mifano yake. Karibu asilimia kubwa sana ilikuwa inahusu hela. Alikuwa serious kiasi kwamba watu walikuwa wakitoa sadaka hawezi kukaa kule. Anaenda kwenye kikapu anachungulia mpaka akamwona mama aliyetoa senti 2. Alikuwa serious kiwango ambacho katika wanafunzi wake hakukuwa na kiongozi wa maombi, hakukuwa na mwenyekiti wa wanafunzi, hakukuwa na mwinjilishaji, kulikuwa na mtunza fedha. Alihakikisha iko cheo kinakuwepo. That's how serious he was. Kwa kuwa kiongozi haimaanishi kwamba eti usiwe na kitu. Unahitaji resources, especially financial resources to make an impact. Unahitaji hicho kitu. Kuna watu wanasema sasa nikiwa hivi nitamkosea Mungu. Hapana, huwezi. Kwa nini umkosee Mungu? Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha, dhahabu na mifugo, Mwanzo sura 13. Lakini akienda mbinguni tunamuona.
Lazaro alikuwa maskini na yeye tunamuona mbinguni. Kwa hiyo hakuna aliyeingia kwa umaskini wake wala hakuna aliyeingia kwa utajiri wake. Ingekuwa anaingia kwa utajiri, Lazaro asingeingia. Ingekuwa anaingia kwa umaskini, Ibrahim asingeingia. Lakini wote waliingia. Kwa hiyo kigezo cha kuingia mbinguni sio kuwa tajiri au kuwa maskini. Lakini walipofika mbinguni unaona kuna grade. Ibrahim aliyekuwa tajiri duniani anampakata pia Lazaro aliyekuwa maskini duniani ili ampe pole na matatizo na shida alizozipitia. Kwa hiyo kuna watu watapakatwa tukifika mbinguni. Sema mimi sio mmoja wapo. Lakini unaona jinsi ambavyo umaskini unaweza ukakufuata hadi mbinguni, watu wanakudharau mbinguni. Fikiria yule tajiri aliyekuwa motoni. Anasema, Ibrahim, hapa naungua sana. Nisaidie, mtume Lazaro. Yaani hata mbinguni anataka kumtuma maskini aliyekuwa huku duniani. Lazima uwe na elimu inayohusiana na mambo ya kifedha kama kiongozi. Aina tatu elimu unahitaji ni global knowledge, maarifa ya dunia inakwenda wapi? Nini kinaendelea duniani sasa hivi? Mambo gani yanatokea? Uchumi unaelekea namna gani? Unawezaje kutumia teknolojia kuongeza nguvu ya influence yako? Unawezaje kutumia media kuongeza nguvu ya uongozi wako? Dunia inaelekea wapi? Issues ni zipi katika dunia? Sasa moja ya kitu ambacho kitazuia ukuaji wako kama kiongozi ni kuwa mtu ambaye una maarifa machache. Maombi sio mbadala wa maarifa. Sio mbadala wa maarifa. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Hakuna. Eti kwa sababu tunaomba sana, namjua Mungu. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Kila mtu anataka kuongozwa na mtu mwenye maarifa yanayojitosheleza. Ukiwa mtu ambaye uwekezi kwenye maarifa, itakuwa ngumu kukua kama kiongozi. Eneo la pili ni la kiroho, spiritual. Lazima ukue kama kiongozi kiroho. Impact yako, matokeo yako ya kiuongozi huku nje yanatokana na unachokifanya ukiwa peke yako wewe na Mungu. Musa akikaa siku 40 mlimani, akishuka sura inang'aa. Anatumika, akimaliza anaenda kutafuta tena mng'aro wa sura yake. Ukiwa mvivu kuwekeza kiroho, impact yako ya kiongozi itakuwa ndogo sana. Lazima uwe committed believer, uwe muamini ambaye ni serious inapofika kwenye masuala ya kimungu. Na namshukuru mzee wangu hapa, Mzee Joel Lugano, alikuwa anafundisha kuhusu uadilifu. Huo ni moyo wa uongozi. Lakini huwezi kuwa mwadilifu kama hujapata mabadiliko ya ndani ya roho yako. Ni ngumu, sio kitu kirahisi. Eneo la tatu unatakiwa kuwa ni influence, kukua kwenye ushawishi. Ushawishi maana yake ni uwezo wako wa kuwafanya watu wengine wabadilishe mwelekeo wa maisha yao na maamuzi ya maisha yao kupitia wewe. Huo ndio ushawishi. Ni uwezo wa kuwafanya watu wengine wabadilishe mwelekeo wa maisha yao na maamuzi ya maisha yao kupitia wewe. Sasa tunatarajia uwezo wako wa kushawishi watu wanaokuzunguka uendelee kuwa mkubwa kila siku. Kama leo unashawishi watu wawili, tunategemea kesho tukuone ukishawishi watu 10. Kesho kutwa tukione ukishawishi watu 100, kwa sababu uongozi uko kwenye levels za influence. Ndio maana Musa alipokuwa anajaribu kufanya kazi peke yake, Yethro mkwewe akamshauri, weka watu watakaosimamia, wengine 10, wengine 50, wengine 100. Manake kuna levels, kuna level lazima ukue kila siku. Kwa hiyo tunatarajia ushawishi wako kama kiongozi uwe unaongezeka.